Almuhimu ile nguo yako haina najisi. Na mimi namuuliza wewe, anauliza swali. Ikiwa nguo haina najisi, pengine ni umevaa tu asubuhi hujatahirika, ukaenda zako jikoni ukapika, halafu ukaona dhuhuri yaingia, naona sina chochote, ni mkavu, hata nikajitahirisha. Ile nguo yako ni tohara. Waweza kwenda ukaoga, ukajitahirisha, ukavaa nguo yako na ukaendelea na swala zako. Nafikiri hiyo part ya swali nishalijibu. Kuna watu wana itikadi ya hiyo nguo ikiwa umeivaa si tohara, basi hufai tena kuivaa kama umetahirika. La, hakuna kitu kama hicho. Itakuwa ni israfu.
Nguo kama
Yani wewe si tohara. Kwa mfano mimi si tohara hivi sasa, na dhuhuri yataka kuingia, nishatahirika, nimekwenda chooni, nimejiona nimetahirika, sasa nimejitahirisha. Kwa itikadi nyingine, ile nguo niloivaa saa 4 na saa 5 sifai tena kuivaa. Hakuna kitu kama hicho. Ikiwa una hakika haina najisi, huku inajisi ile nguo, vaa na uendelee na swala yako.
Okay.
Wengine wana itikadi hizo, hawavai nguo baada ya tohara, wajitia tohara.